Okay, so watu wengi walikuwa wameangalia ile last video ambayo nilikuwa nimefanya cover ya Bensoul, na wakawa very interested na the way ambavyo ilikuwa ina sound, so they felt like the sound was much better, so they were wondering on how nilikuwa nimefanya recording ya ile. So the process was like this. Sikuweza kufanya behind the scene, but I can draw some pictures just to make you see what was done. So nilikuwa na subject wangu hapa, nilikuwa kwenye kiti and ana gitaa lake kama hivi. So what I did was nilichukua microphone ambayo ni shotgun, nikaidirect kwa subject ambao hata kwenye video yenyewe actually unaiona, and then wire hii ikaenda straight to the camera, okay, ambayo ndio ile Canon M50. And then nikachukua lapel microphone, kale ka mic kadogo, nikaka mount kwenye hapa kwenye tundu la gita hapa, and then that cable yake nikaiattach kwenye Zoom H4 ambayo niliiweka hapa chini. So probably if you look carefully you can actually see the Zoom on the ground. And then hii ikawa ina record sauti ya guitar peke yake, and then this mic ikawa ina record sauti ya vocals. And then afterwards nikaja kwenye program inaitwa GarageBand kama hii hapa, nikachukua sauti ya vocal nikaisync na sauti ya guitar, and then I had to mix the two ili sound kama zilikuwa zinapigwa kwa wakati mmoja. So here kilichotokea ni kwamba niliingia YouTube nikaangalia tutorial ya jinsi ya kufanya compression, and ukija hapa kuna sehemu ya plugins which you get to check and apply compression, ambao ukiklik hapo utaiona settings zake. So nilifuata hiyo YouTube tutorial kuangalia hizi compressions zinavyokuwa applied, and then I applied a bit of channel EQ. This might not be the right way, but nilikuwa natafuta tu njia ambayo ile ita sound vile mimi ninavyotaka. So yeah, and then I did that, and afterwards I applied a platinum, wanaita platinum reverb, which is somewhere around here, reverb, platinum reverb. And then I followed these settings. Also these nilizipata kwenye hiyo tutorial ya YouTube. Afterwards nikai export kama WAV, and then nika import kwenye Premiere as one sound, one audio. Nika synchronize sasa na the particular video ambayo nilikuwa na edit, and then you got to see the complete one, or you got to hear the complete one afterwards. So ile ilirekodiwa live, lakini it needed a bit of mixing ambayo nilitumia GarageBand kufanya. So yeah.